Baba Saidi, Baba, Baba Saidi, Baba, napotea. Baba, Baba Saidi, Baba, napotea.
Salama, saa hizi ni usiku, unalia nini? Na kipi kinachokuliza eh? Hivi utambui kwamba kulia kwako kunanisababisha mimi naporomoka kiuchumi? Siku hadi siku uchumi wangu unashuka, magari yanaungua moto ovyo ovyo.
Nataka haki yangu.
Salama, unazungumza?
Kwa hiyo sitazungumza milele. Nataka haki yangu, la sivyo nitakuua. Nataka haki yangu. Nataka haki yangu.
Nadhani utabiri wangu umeenda sawa. Nilijua tu kwamba utatokea njia hii. Haya, nipe mrejesho wa kazi niliyokutuma.
Ni kweli baba, nimeenda nimerudi, lakini baba, mimi pale nimefika, ila nilichokikuta pale sijategemea kabisa. Yule bwana haishi peke yake mle ndani.
Ameoa kimya kimya?
Hapana, sidhani kama ameoa.
Ana mchumba?
Hapana. Nilichokisikia pale, zile kelele zilikuwa sio za kawaida, kwa sababu nilikuwa nasikia kelele, watu wanapiga kelele, wengine wanalia. Imenistua sana mzee. Sijajua yule bwana kama sio anaishi na majini, basi atakuwa anaishi na misukule, kwa sababu zile kelele zilikuwa ni kubwa afu ni kali sana. Kikweli nimepata hofu mzee wangu, naona napata ugumu kabisa wa kuendelea kuifanya kazi yangu. Na kwa hili mzee wangu ni kuombe, kwa sababu naamini familia yangu inaweza kwenda kudhurika kwa sasa.
Ondoa hofu na mashaka. Kwa uwezo niliokuwa nao, usijali, hautakutwa na baya lolote, wala familia yako haitadhurika na lolote, kwani nguvu nilizopewa na babu zangu. Usihofu, kwa uwezo niliokuwa nao, wala hautapata madhara yoyote katika familia yako wala wewe mwenyewe. Nitaendelea kukulinda na utakuwa pamoja nami.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante.
Shukrani sana. Basi sawa, mimi nikwage.
Haya.
Asante.
Mizimu ya babu zangu, mliyenituma kazi hii, mniongezee nguvu ili niweze kujua kilichokoko pale ndani. Mshirikiane kama mlivyonituma, upande wa baba, upande wa mama, mabibi, wote muwe pamoja nami ili niweze kujua yaliyokuweko pale.
Mume wangu.
Hii bange au bange ni bangue? Ah, hii kali hii kudadeki zangu. Ah, mshikaji wangu mbona kikali hiki rafiki yangu, yani haujawahi kununua kitu ambacho kali kweli kweli. Alafu nasikia milio ya mbuzi na ng'ombe huku huisikii?
Kwa jirani hapo wanafuga.
Eh?
Kwa jirani wanafuga mbuzi hapo.
Ah?
Yaani mwanangu mistari miwili tu kichwa wangu tayari ushalewa. Mistari miwili tu mboi. Eh? Mbona kama hivyo tunarushiana ofisa? Mimi nishakuelekeza wewe bange uziwezi.
Ndiyo ni kweli mwanangu siwezi bange, lakini kuna msanii mmoja hivi wako kule wapi kule? Kule anapokula panya kule. Huko huko ndio najifunza ile milio yake ile. Ile wanasema Jesus! Wahoo! Wah!
Oya, marehemu yule, si marehemu kabisa.
Wow, unasema nini wewe?
Marehemu karudi.
Mwanangu nishakuelekeza. Nishakuelekeza mara kibao nakuelekeza. Bange uziwezi, achana nazo. We bange uziwezi. Juzi tu hapo umepiga vitu viwili tu unataka kuteremsha mzigo. Yaani juzi tu unataka kuteremsha mzigo ofisa wangu.
Ah, mwanangu.
We bange uziwezi.
Labda itakuwa ni bange. Hebu basi angalia na wewe pale, angalia. Hebu angalia pale. Angalia pale mwanangu.
Hapo njoo.
Vipi baby, nimekuchelewesha?
Ah, usijali.
Samahani.
Kwani unakaa mbali sana?
Hapana, sikai mbali sana.
Vipi uko? Niambie mrembo.
Safi tu.
Okay.
Baby, kuna nini?
Unashtuka nini? Ulitua mimi na mama iliponde mali. Si ndio eh?
Hapana.
Baby, kuna nini? Mbona sielewi? Kwani kuna nini? Mbona mimi sioni kitu?
Utalipa. Utalipa. Utalipa.
Baby, kuna nini? Wewe. Baby. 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 Zudu.
Mume wangu, hili jambo utalifuatilia mpaka lini? Eh? Ni siku 90 sasa tangu mtoto wetu apotee. Huu ni uthibitisho tosha mtoto wetu amekufa. Na kuomba mume wangu, tumfanyie hitima mtoto ili apokelewe na Mungu.
Mke wangu, sio siku 90 tu, hata ipite miaka 10 siwezi kumsomea hitima mwanangu. Kwa sababu nikiunganisha aina ya matukio ya taarifa aliyonipa yule kijana na namna yale ndoto nilivyoiota inaonyesha dhahiri shahiri mwanetu hajafa, amechukuliwa nzukule.
Baba Saidi, baba, oh, Baba Saidi, baba, baba, baba anapotea.
Sasa kwenye hii ndoto uliyoota, aliyeweza kumchukua mwanangu ni nani?
Bwana we Zudu, hebu kaa chini kwanza. Hebu kaa chini kwanza. Bwana wewe, mbona naona yani hueleweki? Umenipigia simu unakuja hapa wangu, yani kichwa chako hakiko sawa eh? Kuna shida gani huko nyumbani?
PD4. Yani kabla ya yote kwanza ningeomba uende ukanifuatie gari langu.
Na gari tena? Yaani umetelekeza mpaka gari.
Umekutwa na nini? Hebu weka wazi kwanza.
Unajua hii sio ndoto. Huu ndo uhalisia wenyewe. Mtoto wangu Rukia amenitokea.
Rukia?
Yes. Nimemuona kwa macho yangu mawili na nimezungumza naye na amenipa maneno ya vitisho sana. PD4. Labda nikuulize kitu. Hivi wewe mkeo anazungumza?
Wewe vipi bwana? Mke wangu anaweza vipi kuongea? Ingelikuwa nimefanya kila kitu, nimetimiza masharti yote ya Bwana Ndosa, atawezaje kuongea? Wewe utakuwa hujatimiza masharti yake wewe. Hujatimiza.
Ndugu yangu, jana nilikuwa kwenye ndoto, lakini si ndoto. Ule msukule umezungumza.
Haya, vipi ndugu wangu, mbona hai hai uvunje miguu hapo sasa tuanze kupeleka na hospitali vipi?
Wewe acha tu Naira. Yaani wewe acha yule mwanaume sijui chizi, sijui ni mwenda azimu. Yaani simuelewi, tuko kwenye gari, ghafla tu mwenzangu anaanza kupiga kelele mwenyewe. Mara ananionyesha nyuma ya gari kuna mtu, naangalia mimi sioni kitu, anaanza kupiga kelele, katoka nje ya gari anakimbia mbio. Kwani yule mtu wewe umeonana naye wapi shoga yangu?
Udugu wangu. Kwani umesahau jana wakati tupo baa pale ndo akaja, ndo kwanza mimi namuona.
Kwa kweli mimi yule bwana simtaki shoga yangu. Kama unamtaka endelea naye tu. Mimi kwa yule bwana sitoweza.
Wewe Doreen wewe. Una homa au? Mbona sikuelewi unachokizungumza?
Lazima usinielewe. Lakini mimi ninachokwambia hichi ni ukweli kabisa, yule mwanaume ni chizi. Yaani ameweuka anakwambia hey, hey, akaanza kutoka anakimbia. Jamani.
Udugu wangu huko unafika mbali. Alafu kitu kingine nimekumbuka. Wewe si una matatizo wewe jini mahaba? Kwamba unaniambiaga ukiamka asubuhi ile uweze ukajikuta kama umefanya tendo na mwanaume. Inawezekana hilo jini lako ndo limemfukuza mkaka wa watu.
Sasa Naila rafiki yangu, hata kama ndo hilo jini mahaba, kwa hiyo ndo litakaa lianze kumtisha, liende nyuma ya viti, lirudi. Simuelewi, mara anaanza kujiangalia kwenye kioo, mara anageuka nyuma.
Kumbuka lile ni jini udugu wangu. Alafu kitu cha kukushauri tu, ukitaka kuamini kwamba kweli hilo ni jini lako, kutana naye.
Sasa mimi kwake nitapajuaje?
Turudi pale baa tulipokutana naye jana. Najua wale bodaboda wa pale watakuwa wanamfahamu na utapajua tu kwake.
Sawa, ila kwa heshima yako tu.
Ndio jini mahaba ishapoteza hela.
Kaka, hiyo sio ndoto. Huyo amekuja na amezungumza kweli. Lakini hiyo haki anayotaka yeye ni haki ipi?
Ndugu yangu, yani hata mimi hili swala linanipa sintofahamu kwenye ubongo wangu. Labda tushirikiane kwa pamoja. Hii haki anayodai yeye ni haki ipi sasa? Kiukweli mimi haya maisha yamenishinda. Yaani kama inawezekana nisaidie ndugu yangu, nijitoe kabisa kwenye huu mlolongo.
Bwana wewe punguza pressure. Tena ondoa wenge. Tena ondoa wasiwasi kabisa. Yaani huo mchongo unaotaka kuleta wewe Zudu sio. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikuulize kitu. Ulifanya kama alivyosema mganga Ndosa? Ulitimiza kila kitu baba? Ulitekeleza? Au ndio umepinda pinda? Mimi naona hukutekeleza wewe.
Yaani katika masharti sikumbuki kama nilikosea, lakini yote niliyafanya, nilinyoosha hivi clarity.
Kuna janja janja umeleta. Kwa sababu ninachokijua mimi, kama ungekamilisha kila kitu asinge kutokea. Ushawahi kuona mimi nimewahi kukuletea malalamiko kama haya? Kwa kwangu mimi katulia.
Wako kweli naita maseke. Wewe ushayabananga. Haukukamilisha kila kitu ambacho ulichosema mganga Ndosa. Mbona wenza kote tuna enjoy na tunakula tu maisha. Iweje kwako? Haukufanya baba wewe. Unataka tuponzane wewe. Tunataka kuharibiana mambo wewe. Sijui umenielewa? Yaani hapo umeharibu kabisa.
Sasa nisaidie ndugu yangu. Kiukweli maji yashafika hapa. Hata yule utamu wa hizi pesa siuoni. Hebu tafuta namna kuninasua kwenye hichi kifungo. Nipo kwenye jela ndugu yangu. Siwezi sasa kuishi kwenye haya maisha. Nawezaje kuishi ikiwa misukule inanitokea kama hivi ndugu yangu?
Sikiliza bwana wewe nikwambie. Hapa hakuna njia yoyote zaidi ya kumpigia simu 45.
Nyota yangu, wachawi wanaitaka nyota yangu, nyota yangu. Mwenzenu wachawi wananiandama usiku mchana, kila jambo ninalopanga wenzangu wanapangua. Mwenzenu kila kukicha, afadhali ya jana, nikasema nende kwa mganga, maana ya matatizo ya Kiswahili.